Na umefanya vizuri sana kuendelea kuwa nasi na utafanya vizuri zaidi kama utatufuatilia pia kwenye mitandao ya jamii Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, ukurasa wetu wa UTV TZ na usisahau pia ukurasa wetu mama wa Azam TV TZ, na kama una simu yako ya mkononi unaweza kutufuatilia huko pia kwenye app ya Azam Max na ambayo inapatikana Google Play Store kwa wale ambao wanatumia Android, lakini Google App Store kwa wale ambao wanatumia iOS. Kwa muda mrefu neno tozo limekuwa ni neno maarufu hapa nchini Tanzania. Imekuwa ni neno maarufu kutokana na malalamiko ambayo yameibuka baada ya serikali kuweka tozo kwenye miamala ya kielektronic, miamala ya simu na baadaye kwenye miamala ya kibenk. Baada ya malalamiko ya muda mrefu, na haikuishia hapo tu, baadhi ya wanaharakati wakafungua kesi mahakamani ya kupinga tozo hizi. Jana serikali kupitia waziri wake wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba ikatolea ufafanuzi na kusema hatua ambazo serikali imechukua ikiwa ni pamoja na kufuta baadhi ya tozo na kupunguza baadhi, na ikitaja kwamba ni kupunguza mzigo kwa wananchi.
Hakuna chuo
Tunaliangalia hili tukiwa na wataalamu wa uchumi hapa kwenye studio zetu za Dar es Salaam. Tuko na Dr. Buhohela Lunogelo, karibu sana daktari.
Asante sana.
Lakini pia yupo Ally Mkimo ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Karibu sana Mkimo.
Shukran sana, good luck.
Baada ya malalamiko, baada ya hoja, baada ya mijadala kuhusiana na mambo ya tozo, jana serikali imetoa majibu. Nataka nisikie kutoka kwenu tu kwa ufupi kwa tathmini mlioifanya ya kiuchumi. Serikali imejibu kwa kiasi gani hoja za kiuchumi ambazo zilikuwa zimeibuliwa? Nianze nawe daktari.
Najua ukiona swali gumu kidogo unajitungia swali lako. Mimi kwa mtizamo wangu nifikiri kwamba tuanze kwa kujiuliza, je, ilikuwa lazima kufikia hapa tulipo? Kwa maana ya kuweka hilo tozo na kufanya watu walalamike sana, mijadala nchi nzima inakuwa kama kila kitu kimesimama. Mimi nadhania ilikuwa sio lazima. Kwa nini? Kwa vile ndani ya serikali, ndani ya Wizara ya Fedha, lakini vile vile wana taasisi maalum kama taasisi ile chuo cha kodi, wana chuo cha masuala ya fedha, Institute of Finance Management, kuna wataalamu mle na taaluma na nyenzo za kufanya udadisi na utabiri kwamba ukiongeza kodi au tozo kwa kiasi hiki, je, itatoa matunda na matokeo unayoyataka na kwa kiasi gani?
Ndio. Labda ndo wataalamu waliowashauri namna ile.
Tunaita price elasticity. Sasa inatakiwa ile unashauri hata kabla hujafanya maamuzi. Yaani kuna tunaita econometric analysis, unachukua takwimu za huko nyuma. Huko nyuma ndipo kwa naongeza kodi kwa kiasi hiki, mwitikio wa watu ulikuwa kiasi gani?
Ndio.
Je, matokeo yake ya hiyo kodi tulikuwa tunataka ilipatikana? Yaani sawa sawa na yani ile elasticity, study ya elasticity ni kama vile manati, ukivuta hivi, si ikifika mwishoni, mwanzoni nakubali, si ndio, naweza kutupa juu ya mbali, lakini ukizidisha inakatika, si ndio? Sasa hiyo taaluma hiyo ni kama ile unaangalia manati yangu nikinyumbua ule mpira ule, nikizidisha kiasi fulani utakatika. Kwa hiyo inatakiwa usivute mpaka ukakatika. Ndio maana ile taaluma. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kama kile kitengo ndani ya wizara, maana hiyo ndio sijaifanyia utafiti, maana sasa huna haki ya kusema. Naamini bado kipo na wataalamu wapo, kwa vile huko nyuma ndio walioshauri masuala miaka yote kabla hujafanya nani yote ya kodi, hizo tathmini zinafanywa.
Ndio.
Kwa vile taaluma zipo, tools zipo, instruments zipo za kufanyia hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba labda kama ni ushauri kwa waziri ni kwamba awawezeshe kama hawapo, lakini wanaweza kushirikiana, wanaweza kushirikiana hata makampuni yenyewe ya simu, wana wataalamu. Ndio maana juzi pale Vodacom waliweza kutoa taarifa yao kwamba baada ya hizi kodi kuongezwa, tozo kuongezwa, sisi tumekosa mapato kwa kiasi fulani.
Ndio.
Yani maanake haikuleta matokeo ambayo tulitegemea, matokeo yake yamekuwa hasi.
Ndio.
Lakini baada ya kusema hivyo, ndio niende kwenye swali lako kwamba dhana nzima ya tozo na kodi ni dhana ambayo haiepukiki. Ni kitu ambacho hakiepukiki. Sasa swala ni kwamba je, unaongeza na mpaka kufikia kiasi gani ili matokeo yawe chanya? Maana lengo hapa ni kupata kodi, mapato, si ndio?
Lakini yale mapato yatokane inatokane na watu kufanya bila kuumizwa sana. Na unapokusanya kodi ni kwa ajili ya kusaidia watu wote, lakini hasa hasa ukilenga wale kaya maskini vile vile. Sasa kama kodi inatoza mpaka na maskini ambao hasa hasa lengo la mojawapo ya kodi ni kukusanya ili iweze kutoa huduma kuwasaidia maskini, inaenda kwa sasa kwenye hilo naona jana waziri amesema kwamba katika makosa ambayo amegundua amefanya ilikuwa mpaka inawaadhibu na wale maskini. Hata ile pesa ambayo inapelekwa kwa maskini ili imsaidie kujikimu kimaisha na yenyewe inatozwa. Unakumbuka ile kwenye TASAF. Kwa hiyo ndio tathmini.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi wote tunaungana sasa kama wataalamu na wananchi kumpongeza waziri kwa kusikiliza kilio cha wananchi, ameweza
Kwa mantiki hiyo, kwa pongezi zako hizo, maanake ni kwamba waziri ameweza kujibu hoja za kiuchumi zilizokuwa zimeibuliwa, sio?
amejibu zile hoja za kiuchumi.
Nataka nisikie pia mtazamo wa Ally Mkimo.
Asante.
Wewe unaonaje?
Good luck. Ukijaribu kuangalia hoja nyingi zimejibiwa hasa katika swala zima la ukiangalia zile the principles of taxation, inapokuwepo kodi, zipo sheria ambazo zinaongoza mifumo ya kikodi na ndani yake unaweza ona kuna usawa kule, lakini pia inabidi uwepo kusiwe wakati mwingine na ile viashiria vya double taxation. Ukijaribu kuangalia unapochajiwa kodi mara mbili, hiyo inaondoka kabisa. Hata kwenye zile kanuni unaona hakuna tena ile economy, yani kwamba unapochajiwa mara mbili, angalia ile miamala ya kibenki inapokuwa imefungamanishwa na miamala ya simu, ukiangalia inapokuwa imekwenda pamoja, inafika wakati unaweza ukajikuta unakuwa double taxed, unachajiwa zaidi ya mara mbili. Wakati mwingine umechukua fedha benki, lakini unakuwa charged, lakini pia unapokuwa fedha ile unaweka kwenye muamala, unapokuwa umeweka kwenye miamala ya simu, sasa kutoka kule kwenye simu nako unataka kumrushia mtu mwingine, unachajiwa tena. Kwa hiyo wameangalia hiyo dhana double taxation, pia wamejibu hoja upande huo, lakini pia limezungumzwa swala la ni kwa namna gani pia kodi hii inaweza ikawa ina unajua ukijaribu kuangalia dhana ya tozo imekaa zaidi katika mfumo ambao unafahamika kama solidarity funds. Ni ile tunasema ni mifuko ya mshikamano, wananchi wa eneo husika kwa pamoja wanachangia ili kuona namna gani wanaweza wakasimika miundombinu mbalimbali, miradi mbalimbali.
Lakini mifuko ya mshikamano inapaswa kuwa hiari,
Ni kweli umezungumza kitu kizuri sana kwamba mifuko ya mshikamano inapaswa kuwa hiari. Ndio maana unaweza kuona baada ya muda fulani mifuko ile ikiwa ile miradi imesimikwa tayari, sina maana inaacha kuendelea kuwepo. Na umezungumza vizuri kwamba inakuwa ni ya hiari, lakini
kwamba watu waridhie.
sahihi kabisa ambacho umekizungumza. Lakini good luck, mimi nina swali moja. Hivi kuna nchi yoyote ile hapa duniani ambayo kodi ikiwa imposed watu wanaridhia kodi mpya inapotokea duniani?
Kwa upande kama ni kodi hiyo sio ya kuridhia, lakini kama unaiita mfuko wa mshikamano, yani kama sema sisi kama jamii tu baada tushikamane tu tufanye jambo fulani, lazima ile jamii iridhie kufanya jambo lile, ili tuseme kwamba sasa inakuwa ni kama michango sio.
Ndio. Uko sahihi.
Lakini kama ni kodi, maana ni kwamba kodi zinatozwa kwa mujibu wa sheria.
Uko sahihi kabisa. Na kwa hiyo ukijaribu kuangalia sasa kutokana na mijadala ambayo imeibuka mingi na ikiwemo na hilo ambalo umelizungumza, ndio maana limeonekana swala la kuainisha, kuona namna gani unaweza ukaweka utaratibu ambao unaweza ukawa una tija zaidi. Mfano ukijaribu kuangalia swala la tozo halijakaa katika shughuli za kiuchumi, unajua. Yaani si kitu ambacho kipo baada ya faida ya biashara labda kuwa imefanyika, faida imepatikana, unaelewa, imekaa katika mfumo ambao zinatokea shughuli ambazo ni nje na shughuli muda mwingine za kiuchumi au biashara. Kwa hiyo ambacho umekiainisha ni kitu sahihi. Ndio maana serikali sasa imeona kutokana na mijadala ambayo imeibuka, zimejaribu kujibiwa baadhi ya hoja kwamba swala la double taxation ndio hivyo limejibiwa, lakini pia swala hilo sasa la kuridhia limekaa katika mfumo wa kwamba zipo kanuni zitakazokwenda kuwekwa sasa.
Ndio.
Je, namna gani mifumo sahihi itafanyika? Mfano swala la pango ile ya kodi ya zuio ile ambayo mpangaji anazuia 10% limerudishwa tena TRA na kilikuwa ni kifungu kile cha 82. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia masuala kama haya yamekwenda kuainishwa tena upya, zitakwenda kuweka kanuni nyingine.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye hii dhana ya mfuko wa mshikamano na namna gani masuala kama haya yanaweza yakafanyika, wamekuwa wakipunguza kile kiasi, wamesema kwamba kiasi kimekuwa kikipungua, na ni kweli hii kiasi cha miamala kuna wakati ilipungua zaidi ya 30% walivyoainisha kwamba imekuwa ikipungua. Wananchi, furaha yetu kuona siku moja kiasi kile kikiwa hakipo kabisa.
Sasa Mkimo, umezungumzia hapo hoja ya double taxation, tuiweke kwa Kiswahili kwa mtazamaji anatufuatilia, kumtoza mtu mara mbili kwenye kiasi hicho hicho ama kwenye chanzo hicho kimoja
Au zaidi ya mara moja, maana kuna kwingine unapata mpaka na mara tatu kwenye
au zaidi ya mara mara tatu au zaidi ya mara moja. Katika hali kama hiyo, hili ni jambo ambalo sheria zetu za kodi zina yani ni kwamba haziruhusu hicho kufanyika. Maana ikifanyika hivyo ni unakiuka sheria. Na kwa mantiki hiyo, kama unakiri kwamba hilo lilikuwa linafanyika, maana yake ni kwamba unadhani waziri alipaswa kujiuzulu ama alipaswa kuwajibika kwa namna yoyote kwa yeye ni waziri mwenye dhamana, lakini anashuhudia swala hilo la kutoza kwenye chanzo kimoja zaidi ya mara moja likiwa linaendelea, na mpaka sasa hivi linaendelea, maanake hii mpaka tarehe 1 mwezi wa 10.
Kokote pale duniani.
Oktoba.
Lakini mimi naona nimsaidie Mkimo.
Nashukuru sana.
Maana unajua ile swala sisi wananchi tunawakilishwa na wabunge. Na wale wabunge hata kabla alijaenda kwenye bunge kuu pale kunakuwa na kamati mbalimbali. Na zile kamati za bunge zile huwa zinakutana vile vile na wataalamu. Sasa mimi na hakika kabisa, sina wasiwasi na hilo kwamba wataalamu lazima waliwaambia kwamba hiki kinaenda kinyume cha hiki. Sasa ile kamati labda ikapuuzia, ikaenda bungeni, bunge nao likaelezwa likaridhia. Sasa na waziri wa fedha yeye anatafuta hela za kutimiza miradi, maana anaona wabunge hao watamwandama, kwa nini hujafanya hiki, kwa nini hujafanya hivi? Kwa hiyo yuko yani desperate, tuseme ana hamu, ana usongo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Na bunge ambayo ina wabunge wanawakilisha sisi wakakubaliana.
Lakini Goodluck,
Sasa ukisema waziri ajiuzulu
Yaani awajibike labda kwa namna yoyote.
tija imepatikana, lakini si imepunguza tozo.
na vitu amesema tumefanya na hizo hela hazijaibiwa kidogo kule Iringa kidogo waliiba kule miamala kule, wale jamaa wale vijana ndugu wale Iringa kidogo ile miamala walichepusha hela.
Vitu vimefanyika. Vitu vimefanyika.
Sasa sijui kuna kwingine walichepushaga, lakini at least kile ambacho kilipangiwa kufanya kimefanyika. Kwa hiyo swala hapa ni kwamba je, uendelevu wa huo mfumo haukuwa uendelevu. Nadhani na kwa vile waziri vile vile amekubali na amekuja kukiri bungeni kwamba anadhania kulikuwa na makosa, basi anarekebisha.
Ndio.
Nadhani ndio kuwajibika kwenyewe, amewajibika kwa kujibu hoja za wananchi na hoja za wabunge. Maana ile ni collective responsibility, yani yeye hakupitisha, yeye alipeleka hoja, wale wakashawishika, wakakubali. Waliopitisha ni wabunge.
Lakini hiyo ni mipango yake ya kiuchumi kwenye wizara ya
Lakini waliopitisha ni wabunge. Na wale walikuwa na wataalamu wa kutosha na nyenzo za kutosha
Kwa mantikio wote tuweke kwenye kundi moja.
Kwa muktadha
wote tunawajibu. Lakini sisi kama wananchi, nadhani wananchi wenyewe ndio wamepeleka mrejesho serikalini kwa sababu jamani, hapa mmezidisha, panauma. Na serikali imeweza kujibu kwamba poleni poleni, basi ngoja turekebishe. Na kama bunge jana lingesema endelea bwana, sisi tulishapitisha. Sasa hapo tungesema na wabunge na wenyewe labda hawajibika, lakini wote kwa pamoja ninaona wamewajibika.
Sawa sawa.
tunasubiri mpaka Oktoba mosi, kwa sababu ndio muda ambao tumeambiwa kufikia hapo mabadiliko yatafanyika. Kwa mtazamo wako na hili pia la kusubiri, nini maoni yako?
Mimi sijasoma sana sheria kama Bwana Mkimo alivyosema, kama wanajua kabisa kwamba kumbe sheria zilikiukwa. Sasa uje utaendelea kufanya kukiuka sheria mpaka wiki mbili mbele? Zinatakiwa kama umekiuka kikweli, kuna wanakiri kwamba zilikiukwa, taratibu zilikiukwa. Mimi nafikiri lazima kuna sheria ambayo ingemruhusu waziri na bunge kuidhinisha kwamba institution mara moja. Kwa hiyo sio mtaalamu wa sheria za ndani
Na Mkimo pia kwa maoni yako.
Kwa hapo Hilda, ambalo linafanyika ni kwamba mifumo ya kielektronic tayari ilishawekwa katika system ambayo ipo sasa hivi. Kwa hiyo kwa haraka hivi huwezi ukabadili haraka haraka. Hivyo vitu ndio maana unaweza ukasema kwamba itakapofikia sasa wakati huo ndio inaweza ikaanza rasmi. Nafikiri wameangalia zaidi dhana ile mifumo ya kielektronic, na hata jana alizungumza waziri wa fedha.
au utekelezaji wake. Kweli alisema kwamba utekelezaji wake haiwezekani kusema kuanzia leo, kwa vile lazima ile mifumo imeshaweka, ukiweka tu inanyakua tayari.
Sawa sawa. Nyie ni wataalamu wa uchumi. Tukiachana na hizi ambazo zimefutwa na ambazo zimepunguzwa, labda nikupe mfano mmoja. Mimi nafanya kazi, nimelipwa mshahara. Ule mshahara umekatwa asilimia kadhaa ya PAYE ambayo inakwenda serikalini. Na kwenda kwenye pale benki kutoa ile fedha, Na wamesema sasa hivi ambayo imefutwa ni miamala ambayo ni chini ya 30,000. Kwa maana yake zaidi ya hapo bado inaendelea kutoza. Nikifanya ule muamala pale nitakatwa hizo tozo bado. Nikikatwa hizo tozo, labda ile kiasi ambacho nimekitoa, labda nimeamua kutoa yote, nitaiweka kwenye simu, nitamtumia labda baba kiasi fulani, mama kiasi fulani na sehemu mbalimbali kiasi fulani, na zile zitakuwa zinakatwa, zile za kutuma kwenye simu, labda kwenye simu kwenda kwenye simu. Kwa hiyo nakuwa nimekatwa ile kodi ya serikali, nakatwa ile ya kufanya muamala pale kwenye benki, na pia naweza nikaendelea kukatwa kwenye hizi
Na huyo unayemtumia pia
na fedha na kiasi ni kile kile. Mnaonaje wataalamu wa uchumi, mnatuambiaje hoja zimejibiwa wakati hali kama hiyo tutaona bado ikiendelea? Labda nianze na daktari.
Mi nadhani hapo, nadhani ndio pale aliposema ndio, si ndio swala la double double taxation kwamba sasa hivi itakuwa unakatwa upande mmoja, si ndio? Lakini ujue vile vile ni si swala la upande wa serikali. Ameweka mfano vile vile kwamba kwa vile ile makato yale, sehemu kubwa ya yale makato, nadhani kwa sasa hivi alivyoweka kwenye mfano jana ni 80% ya ule makato, yani ni kama unalipia huduma za kibenki. Kwa hiyo serikali ilikuwa inaongeza pale kile kitozo kidogo kwa mfumo ule kwamba tunataka tuchangie kitu fulani, si ndio? Sasa hiyo ndio imepunguzwa, lakini kwa baada ya kufanya hivyo sasa hivi anasema itabakia ni upande mmoja tu, upande wa serikali sasa, kwamba ni upande mmoja tu ndio itatozwa. Ule mwingine sasa sijui, nadhani itakuwa kupokea sasa, ukishatuma inakuwa kama vile haitozwi. Ndio au nilielewa vibaya?
Kwa sababu alichosema
Ni sahihi kabisa.
Lakini upande wa benki wenyewe bado wataendelea kukutoza tunapotoa, isipokuwa serikali ile hela yao unayoitaka wewe kwa vile inajulikana ulipomtumia yule kwa kile kiasi, sasa sijui kwamba yule jamaa sasa kwa vile ni kiasi kingi, inamaanisha kwamba upande wa serikali labda kwenye kutoa itakuwa haichajiwi. Sasa hiyo sijathibitisha vizuri.
Mkimo unasemaje?
Anatoza yule anayepeleka.
Kwa sababu amesema ukituma kutoka simu kwenda benki na kutoka benki kwenda simu ama kutoka benki moja kwenda benki nyingine ama ndani ya hiyo benki husika ndio ambazo zimefutwa.
Ndio.
Nyingine zimepunguzwa. Na kwa mfano ambazo zimesamehewa kwa upande wa benki ni mtu ambaye anatoa, ukienda pale ATM ukitoa shilingi 30,000 ama chini ya hapo ndio haitakatwa.
Ndio.
Lakini kama ni zaidi ya hapo maanake itakatwa, sio?
Ndio, ndio.
Sasa swali langu ni lile linakuja pale, huoni kwamba bado kwa tafsiri hiyo hiyo ya double taxation, huoni kwamba bado kuna mazingira tu lazima kutakuwa na hali kama hiyo?
Unajua good luck kwa nchi za Afrika, jinsi ambavyo uchumi wake umekuwa, ukisema ukimbie, yani uiache karibia kila eneo, yani kwamba useme baadhi ya maeneo yaache yaende kama yalivyo, itafika wakati nchi hii itakuwa ina njia mbili tu, iingie kwenye lindi la madeni au nchi ya aina hii itegemee zaidi misaada.
Ndio.
Wakati mwingine huwezi kukimbia swala la kodi, unajua Lakini sasa swala ni kwamba je, kodi hii inaumiza au imekaa katika mfumo gani?
Ndio.
Hicho ndio kikubwa cha kukiangalia. Nchi za Afrika ukijaribu kuangalia, mfano hata Ghana hivi karibuni wenyewe pia wameweza kuongeza pale kiasi cha tozo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hili swala limeendelea kuwepo na nchi mbalimbali za Afrika zimeendelea kuweka mijadala kuona namna gani wanaweza wakaongeza. Kwa hiyo ni swala ambalo linayumbisha karibia uchumi wa nchi nyingi sana. Ukijaribu kuangalia good luck, tumetokea mahali ambapo dunia ilikuwa iko katika recovery stage baada ya janga la Uviko. Na unaweza kuona ni kwa namna gani mizozo pia iliyoendelea imeendelea kuyumbisha uchumi kwa ukubwa wake. Kwa hiyo tupo katika kipindi ambacho uchumi umekuwa unayumba sana. Ndio maana unaweza kuona hata hiyo mijadala pia imeendelea kuibuka. Watu wamezungumza hiki, wanazungumza kutokana na hali ya uchumi ambayo inaendelea kwa sasa Afrika na duniani kote. Kwa hiyo na nchi za Afrika ukisema sasa na makusanyo yasifanyike, wakati mwingine unaweza kujikuta unajiumiza ni wewe mwenyewe kama serikali, na mwisho wa siku ni wananchi wale wale tena watakwenda kulalamika. Kwa hiyo swala si kuchaji kodi, swala ni kiasi cha kodi hakitakiwi kuwa kile ambacho kinaumiza zaidi.
Ndio.
Hapa sasa nafikiri la muhimu kuliangalia ni kwamba je, katika nchini kwetu taratibu zilizowekwa na mifumo iliyowekwa, watu wengi wanalipa kodi, hasa wale ambao wanapaswa kulipwa kodi kwa ukubwa wake, kuviangalia vyanzo vile ambavyo vitaleta tija zaidi kimapato zaidi kuliko wananchi ambao wakati mwingine wamekuwa kodi hii imekuwa si katika mfumo wa shughuli zao za kiuchumi. Hilo ndilo ambalo la kuliangalia zaidi kwa ukubwa wake.
Na unakumbuka Jonathan, wakati fulani mwaka jana ulituita hapa tukawa nasema, tukawa tunamsifia waziri kwamba ile mwaka jana kabla ya budget alipo introduce, alipo wakilisha wazo La kuwa na kodi tozo kwenye miamala.
Ndio.
Tukasema ile ilikuwa ni wazo la kiubunifu. Ni kiubunifu. Kwa nini inabidi kwenda kwenye hata kufuatilia mzunguko wa hela kwenye simu? Ni kwa vile asilimia ya Watanzania ambao wako kwenye ajira rasmi ambao wanaweza kakatwa kodi kama kodi ya mapato kama wewe au kwenye biashara rasmi ni asilimia ndogo mno.
Ndio.
Kwa sehemu kubwa ya Watanzania ni wahangaikaji tu. Yani, kwa hiyo huna kwa kuwapatia yani.
Ni sekta binafsi. Ni watu ambao
Ni sekta binafsi na huna kwa kuwapatia. Kwa hiyo ubunifu aliofanya waziri ilikuwa kwamba hapa nitawapatia tu ile hela kama ameipata kwa vyovyote vile, kwa njia zote zile ambazo ni halali si halali, lakini angalau wanapohamishana ndio nipatie hapo hapo.
sekta isiyo rasmi. Ndio.
Lakini sasa swala makosa ambayo tumejikwaa ni pale ambapo sasa, je, unaweka tozo la kiasi gani? Unakumbuka mwanzoni nilipoweka watu hawakulalamika, walisifia na wakaonyesha jinsi mahospitali ilivyojenga dispensary, mashule nini, unanielewa eh? Hospitali za mikoa zikajengwa. Sasa wakaona patamu hapa, ongeza kidogo. Mwaka jana walipoongeza kidogo watu wakalalamika kidogo. Sasa mbona hapa sasa tujitahidi. Sasa unapo tena kuzidi kuongeza zaidi hapo ndio watu sasa ndio wamecharuka sasa. Kwa hiyo inamaanisha ndio ile elasticity study ile narudi kwenye ile kwamba ubunifu wenyewe ulikuwa ni mzuri, lakini imezidishwa mno, level kiwango cha zile tozo imeenda zaidi kama vile manati na katika mpira na katika. Sasa hapo ndio nani.
Sasa.
Watu wamekuwa ama wataalam wa uchumi wamekuwa pia wakishauri njia nyingine za kuongeza vyanzo vya mapato. Kwenu mnaona ni njia zipi za ziada zinaweza kutumika? Ali.
Hilda, kwanza ni kuhakikisha tunarasimisha biashara nyingi sana ndogo ndogo na tuzijengee mazingira ya biashara hizi ndogo ndogo. Ni moja kati ya eneo ambalo linaweza likasaidia kuongeza mapato. Lakini pia Tanzania ni nchi kwa kweli ina rasilimali nyingi sana. Ni muhimu kuzitumia rasilimali hizi kwa tija zaidi. Naweza kuona madini, kuweka mazingira mazuri huku, uchumi wa buluu, kuangalia namna gani tunaweza kuipata tija zaidi huku. Lakini pia suala la kupunguza matumizi limezungumzwa siku ya jana pia na Waziri wa Fedha na Mipango. Na nafikiri kuhusu swala la kupunguza matumizi, wengi wanakuwa wanahoji juu ya uhalisia wa namna gani matumizi haya yanapaswa kupunguzwa, utekelezaji wake. Hilo ni swala muhimu zaidi kuliangalia. Cha msingi ni kusimamia, kuhakikisha kwamba kweli matumizi yanapunguzwa zaidi kwa ukubwa wake, kwa sababu ukijaribu kuangalia vitu vingine hivi vyote unaweza ukaviangalia kama ni baada ya muda, tunasema ni yale suluhisho la muda mfupi ni kuhakikisha kwa sasa matumizi yanapunguzwa zaidi, lakini suluhisho la muda mrefu zaidi ndo hayo sasa, kurasimisha biashara, mazingira ya biashara yawe mazuri, wafanyabiashara wengi walipie. Niliona ripoti ya usawa ile ya SADC ambayo inaonyesha nchi mbalimbali mifumo yake ya kulipia kodi. Unaweza kuona, niliona kwa Tanzania nimeona kama ni asilimia 22 hivi ile ripoti jinsi ambavyo imeainisha. Kwa hiyo nafikiri juhudi iongezeke zaidi ili mifumo ilete tija zaidi, ili tukusanye mapato zaidi hasa katika maeneo tofauti tofauti, tuweze kufanya ile widening of tax base, tuhakikishe kwamba vyanzo vya kodi vinakuwa ni vingi zaidi, lakini pia tuone ni kwa namna gani sekta mbalimbali zitachangia kwa ukubwa wake. Lakini inapotokea mifumo kama hii inakuwepo inakuwa rahisi, lakini kugusa hivi baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa wakati mwingine hayafanyi shughuli za kiuchumi, unaweza kuona masuala kama haya yanaweza yakatokea. Kwa hiyo hilo ndo la kuliangalia zaidi kwa ukubwa wake.
Naam.
Naam, kwako pia Lunogelo.
Nakumbuka tangu miaka 5 sasa imeshapita. Swala la kuhakikisha kwamba tunarahisisha uanzishwaji wa biashara mpya, uanzishwaji wa viwanda vipya, ni ndio hasa itakiwa hiyo kama la kulipigia debe Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni kuhakikisha kwamba pale ambapo halmashauri zetu zinakwama kwenye kuweka mazingira, maana kuna sehemu nyingi nataka tu kutengeneza maeneo ya watu kuanzisha viwanda, lakini vile vile Rais alishatoa agizo kwamba yatengwe maeneo kwa ajili ya machinga, ili pale ndio sehemu ya kulazimisha, naongea bwana mdogo hapo kwamba tulazimishe, ukifanya rasmi biashara zao ndio unawapata na wanalipa kodi.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe wengi tunaolipa kodi, na nani ndio hicho cha muhimu, lakini bado tuko tunafanya polepole mno. Mtu akitaka kuanzisha biashara inachukua muda mrefu sana, akitaka kuanzisha kiwanda inachukua muda mrefu sana.
Urasimu.
Sasa kuna urasimu. Kwa hiyo nadhani tuendelee kulifanyia kazi.
Asante sana daktari, shukrani sana. Asante sana Mkimo, tutarejea kwenu hapa muda si mrefu, na kwa sasa wakati natimia saa 2 kamili tupate habari, alafu kisha tutaendelea na mjadala huu.